Bwana, Young Africans wamepata matokeo mabaya katika mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad baada ya kupoteza kwa kufungwa mabao 3-0 ugenini. Sasa maneno yamezungumzwa mengi sana, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamekuja juu na kutupia lawama nyingi sana kwa wachezaji, na wengi wao wakisema ya kwamba wanataka marekebisho ya haraka zaidi katika dirisha dogo la usajili, baadhi ya wachezaji waweze kuondolewa katika timu hiyo ya Young Africans na wasajiliwe wachezaji wengine. Sasa mimi nataka nikuletee kile kitu ambacho amekiongea msemaji wa Young Africans, namzungumzia Ali Kamwe, baada ya matokeo hayo ambayo sio mazuri kwa timu ya wananchi Young Africans dhidi ya CR Belouizdad kwa kufungwa mabao 3-0. Ali Kamwe amesikika akisema ya kwamba ni matokeo mabaya tumeyapata leo katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini hii siyo mwisho. Lakini Ali Kamwe hakuishia hapo, akasema ya kwamba lawama zote ambazo wanastahili kulaumiwa zaidi wachezaji, kwa sababu wao hawakuwa katika ile hali yao ambayo tumeizoea, hawakuwa katika siku nzuri na kiwango kizuri ambacho mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Young Africans wamekizoea kwa siku zote, ambapo huwa wanacheza katika michezo yao ya kimataifa. Kwa hiyo lawama zote wachezaji ndiyo wanatakiwa kubeba. Hayo ni maneno ambayo Ali Kamwe ameyazungumza leo, lakini ameulizwa kuhusiana na golikipa Metacha Mnata. Ali Kamwe alikuwa haongei kile kitu cha kunyonga, yaani kama alikuwa anangatangata katika kiwango ambacho golikipa huyo amekionyesha katika mchezo huo wa kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini amegusia pia kwa upande wa Kennedy Musonda ambaye leo katika mchezo ambao dhidi ya CR Belouizdad hakuonekana katika kiwango bora, kile kiwango ambacho mashabiki wa Yanga lakini pia wapenzi wa soka Tanzania wamezoea kumuona. Na hali ilivyo inaonyesha kabisa kwamba uongozi wa Yanga hawakufurahishwa kwa aina ambavyo Yanga wamecheza mchezo huo wa kwanza, tofauti na msimu uliomalizika ambapo Yanga waliweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya fainali kombe la shirikisho, na wengi walitegemea kuona Yanga ya msimu huu ikifanya mengi makubwa zaidi katika michuano ya kimataifa, hasa hasa hii la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ya uzoefu ambao ulikuwa ni uzoefu mkubwa ambao waliupata katika msimu uliomalizika katika kombe la shirikisho. Wengi wakaona ya kwamba Yanga itakuwa na msimu bora zaidi msimu huu katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia hata katika kundi ambalo Yanga wapo, ambapo wapo wao pamoja na hao CR Belouizdad ambao wamewafunga mabao 3 mchezo wa leo, lakini bila kusahau Al Ahly, lakini Medeama ya pale Ghana. Watu wengi wametoa nafasi kubwa zaidi kwa Al Ahly, lakini pia kwa Young Africans. Lakini mambo yamekuwa tofauti kwa vile ambavyo mashabiki wengi na wapenzi wengi wa soka wametegemea, sio kile ambacho wengi wamekitegemea kukiona katika mchezo huu wa leo, kwa maana ya kwamba imekuwa tofauti na kile ambacho wengi walikiamini katika mchezo huu wa leo. Hii ni mchezo ambao mashabiki wa Yanga wameondoka na maumivu kutokana na mategemeo ambayo waliyaweka kwenye mchezo huu wa leo. Na tukumbuke ya kwamba mchezo ambao unafuatia ni Young Africans watacheza na Al Ahly, moja kati ya timu ngumu barani Afrika, lakini pia timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ni mchezo ambao mashabiki wa Yanga bado roho zao ziko mkononi, ya kuamini ya kwamba mchezo wa leo ambao walitegemea pengine wangepata matokeo, wangeenda kuonyesha hari zaidi katika mchezo au matumaini zaidi kwa mchezo ambao wanacheza na timu namba 1 barani Afrika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii imekatisha tamaa na baadhi ya wachambuzi wa soka Tanzania wameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba mchezo ambao Yanga watacheza na Al Ahly Kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kupoteza tena katika mchezo huo kutokana na ubora wa Al Ahly ambao wako nao. Tuelewe ya kwamba mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka walikuwa na imani kubwa sana ya Yanga kupata matokeo katika mchezo wa leo kutokana na michezo ya hapa karibuni ambayo Yanga waliicheza, ule ambao walicheza na mtani wao na kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 5-1. Wengi wakaona kwa Yanga hii kwa jinsi ambavyo ipo wana uwezekano wa kupata matokeo mazuri zaidi katika mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya hawa CR Belouizdad kutokana na mchezo ambao walimfunga mtani wake mabao 5-1. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Yanga walifuzu katika hatua ya group stage michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa matokeo mazuri baada ya kuitoa moja kati ya timu bora pia barani Afrika, nazungumzia Al Merreikh ya Sudan kwa kuifunga mabao 2 ugenini, lakini pia kuja kupata ushindi katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo wengi wakaamini ya kwamba ubora ambao Yanga wako nao msimu huu lakini pia uzoefu ambao waliupata katika msimu uliomalizika, basi msimu huu watakuwa na kipindi bora kweli kweli, na wengi hawakutegemea kukiona ama kukisikia hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Wanakuambia kwamba hii ni surprise kwa wananchi kutokana na ubora wa timu yao. Wanaona hii ni fedheha kubwa na ni aibu kubwa. Kwa kupitia baadhi ya comment ambazo watu mashabiki wameenda kucomment kwenye page ya Yanga, ngoja nikusomee comment ngapi hapa. Huyu anaitwa Anton Masige anakwambia kwamba Yanga tunao nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo unaofuatia dhidi ya Al Ahly. Mashabiki tuzidi kuomba Mungu na kuisapoti timu yetu. Lakini mwingine anaitwa Ali Msengi anakwambia kwamba Yanga tumefeli mno mno mno. Mechi ya leo wachezaji hawakujituma kabisa. Ali huyo anakwambia hivyo. Lakini comment nyingine inaitwa Aidan Kazeko anakwambia kwamba game plani ya leo ilikuwa mbovu mno, approach ilikuwa mbovu mno na ndio chanzo cha kusababisha matokeo mabovu kwa timu yetu leo hii. Nisome komenti mbili za mwisho. Huyu anaitwa Ana Andrea anakwambia Yanga leo kwa kweli mmeniumiza mno, sikutegemea hiki ambacho tumekiona. Komenti ya mwisho unaisoma, huyu anaitwa Allen Peter, yeye kwa upande wake anasema ya kwamba kwa Yanga hii ambao tunaaminishwa ni bora, hatuna safari ya kuvuka kuelekea mbele zaidi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hizo ni komenti chache za mashabiki wa soka ambao wamecomment katika page official ya Yanga baada ya kupoteza mchezo kwa kufungwa mabao 3-0 ugenini, na imekuwa ni siku ngumu kwa wananchi Afrika. Wanakuambia kwamba yale mabango ambayo walikuwa wameyaweka barabarani baada ya kuifunga Simba 5-1, stori yake ndiyo imeishia hapa. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, usisite kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.